Na hii ni Dakika90, channel yako pendwa kwenye zile habari za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na hii leo nimekuja kwa ajili ya kuwazungumza Young Africans ambao ni siku nyingi sijawagusia, lakini hii leo ni siku ya kuwatazama angalau kifupi juu ya nini kinaendelea kunako klabu yao, ikiwa ni mapumziko mafupi kupisha ile tunaweza tukasema ni kalenda ya CAF, kwa maana yale mashindano ya mataifa huru ya Afrika AFCON, ambayo sasa hivi anaelekea kwenye hatua ya 16 bora. Sasa Young Africans bwana, sasa hivi wanafanya usajili mkubwa ambao wengi ni kama hatukutarajia. Majina makubwa yanatoka, majina makubwa pia yanaingia, maingizo kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hii leo nataka tuguse sajili zao ambazo inasemekana kwamba zimekamilika, na hii leo na ningependa tuguse sajili ya Mohamed Damaro Camara. Bwana jamaa mwaka jana alikuwa anahusishwa sana na hivi vilabu vya Kariakoo kwa maana Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku the deal failed to materialize. Lakini sasa hivi Young Africans inasemekana kwamba wako tayari kumtoa Musa Bala Conte na kumleta Damaro Camara kutokea pale Singida Black Stars. Sasa taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika ni kwamba leo tarehe ya mwisho kabisa mwezi wa 12 ama tarehe ya mwisho kabisa ya mwaka, Young Africans wanaenda kumtambulisha nyota huyo saa 11 jioni, na tayari kila kitu kimekaa sawa na picha za utambulisho tayari zimeshapigwa ama zimewekwa sawa. Kwa hiyo ikufikia hiyo, na uhakika ambao upo ni kwamba nyota huyo amesajiliwa kama mchezaji mzawa na ataingia kwenye orodha ya wachezaji wazawa ambao wako ndani ya Young Africans kwa sasa, na sio mchezaji wa kimataifa kama vile ambavyo tulikuwa tunafikiri. Lakini by the way, Pedro Soares Gonçalves yeye mpaka hivi sasa ni kama amesharidhika na sajili ambazo zinaendelea ndani ya Young Africans. Baadaye nitakuja pia na dili la Maruf Tchakei pamoja na nyota Aurelio Depu linaenda vipi na Young Africans wamefikia hatua gani kuhusu nyota huyo wa kimataifa wa Angola. Nitakuja kujadili swala hilo. Lakini mpaka hivi sasa Young Africans imekuja kumtambulisha Emmanuel Mwanengo ambaye ni mzaliwa wa Mbeya, lakini amecheza pia TRA United, lakini pia alisha kucheza pia moja kati ya klabu huko nchini Asia. By the way, mpaka sasa hivi Young Africans wamesajili mchezaji mmoja ambaye ni rasmi wamemtambulisha, ambaye ndio huyo nimekutajia Emmanuel Samuel Mwanengo. Lakini hii leo majira ya saa 11 wanamtambulisha mtu na hiyo ni ripoti ama taarifa kutoka kwenye peji zao rasmi za club. Kwa hiyo ni swala la kusubiri, na hivi sasa ni saa 10 dakika 17, wametuambia saa 11 jioni, kwa hiyo bado dakika 43 pekee. Usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kukutana na post kutoka kwenye channel hii, lakini itakuwa ni vizuri sana kama utashare ujumbe huu kwa mwanayanga mwenzako, na link ni hii hapa. Chini hapo kuna kialama cha kushare upande wa kulia, share. Na ukisha copy link utamtumia mwenzako, mwenzako click link, basi moja kwa moja itamleta kwenye posti. Lakini muhimu zaidi, hakikisha umesubscribe. Yeah. Asante, tukutane wakati mwingine.